Karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu na lecture zetu. Naitwa Engineer Dickson. Hii ni part 3 ya mafunzo yetu, namna gani tunaweza tukatengeneza hii admin dashboard. Karibu sana, tuendelee na sehemu yetu ya tatu. Sasa sehemu yetu tulioishia hapo awali, tuliishia sehemu hii hapa ambayo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo admin dashboard. So kwa sababu hiyo sehemu yetu tulioishia ilikuwa tayari ina vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinatakiwa labda zifanyie kazi, tuliishia sehemu hii hapa ambayo tulikuwa tunalazimika tuweke logo hapa na tuweke icon hapa kwenye sehemu yetu hii ya menu. Kama mnavyoona, tulitakiwa tuweke hii logo na tulitakiwa tuweke hizi icon ambazo ni icon hizi hapa ambazo zinakuwa zinaonyesha ni nani, zinaonyesha zile uhalisia au mfanano wa yule aliyeingia, kama ni doctor, ni user, ni database, inakuwa na kasura kake au ka image kake. So tunaanzia hapa kuweka logo. Ili uweke logo ya hapa kwanza, hii ni image ya kawaida, unatakiwa uwe na nembo yako. So kama huna nembo, unachukua nembo kwenye desktop yako, unaicopy. Ukisha copy unakuja kupaste kwenye hii NetBeans yako, unakuja kwenye NetBeans una paste. Mimi nembo yangu ni hms.png, ni PNG format ya picha tu kama kawaida. Unachukua ka image kako, una ka right click, una ka copy, ukisha copy unakuja kupaste. Sasa mimi image yangu ambayo nimechukua ni hapa, hii hapa dot, hii ni hms.png, ndo tayari image yangu ambayo nilishaiandaa tayari. Kwa hiyo ninakuja hapa nilipoandaa image.src.source, naandika hms.png. Nikishaandika hms.png, tuone kinachotokea hapa ni nini. Kinachotokea kwenye hii page yetu ni kwamba tayari image itaanza kuonekana hapa. Baada ya hapo tunatakiwa tuweke hizi icon. Sasa na hapa pia nitatoa maelekezo ili icon hizi ziweze kuonekana. Hizi icon, kumbuka hizi ni icon ambazo tayari zishatengenezwa. Maana hivi ni variable, ni image ambapo hivi na library yake. Maana tayari kuna wataalamu washatengeneza hizi library. Library maana yake ni platform au ni package ambayo inahuisha hizi icon ziweze kuonekana. Sasa bila kuinclude hiyo library, hizo icon haziwezi kuonekana. Sasa mara nyingi sana tuna link nyingi sana za kuzipa hizi icon. Sasa moja wapo ya link ni fontawesome.com. Ukiingia kwenye Google ukaandika fontawesome.com library, utaona library itakupa link moja kwa moja ya kuweza kucopy hiyo library. Library yenyewe unaweza kukuta inafanana kama hii hapa. Hii ni library ambayo nilicopy ambayo inaitwa ni https/max.icons8.com.vue-static static/landings/line. Ni ndefu kidogo, manake inakuja mpaka huku. Sasa hii ni library tu, manake nimesimplify kwa sababu niko nje na internet, siko connected na internet. So unatakiwa uingie kwenye internet uweze kudownload, uweze kucopy ka files. Kama utakuwa umeshindwa, utaacha comment yako hapo kwenye descriptions, nitakusaidia jinsi gani ya kupata haka ka library na hizi code ili uweze kuinclude. Kwa hiyo ukiingia kwenye library katika Font Awesome library utaiona, au image, font image library utaziona, utakiona kwenye Google, then utaka copy, utakuja ukapaste hapa kwenye nini, kwenye header yako inaitwa ni link equals to rel style sheet href. Unakuja kuifungia hii library, unaicopy, unaipaste kwenye hii href ili uweze kusupport hivyo viimage vyako viweze kufanya kazi. Sasa hii library ambayo mimi nimepaste hapa iko supportive, itakuja kuingiza kwenye hizi span zangu. Sasa hii itabi support na class last dash la dash user. User manake ni emoji ambayo inakwenda kuonyesha kwamba huyu anayekuja, huyu user ni emoji ya huyu mtu. Tukiandika users wanakuja emoji viwili. So mimi nita include emoji yoyote ile kwa ajili tu ya demo. Inawezekana zisifanane, lakini hii ni example ya kukuonyesha how can you develop this kind of dashboard. So nimeandika user, naweza nikacopy tena nikasema tena hapa nikaandika class las la.
La. So let us put about users, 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 and I want to put here also class, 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 last, last, la, class, la, then ni put user, user, then put MD, like a doctor MD. So let us nije ni refresh page nione hivyo vimage vyangu how itaipea. Do you see admins, registrations, hii hapa admissions na kadhalika. So hizi image naweza nikavicopy tu the same as kama vinaweza, kwa sababu kwa ajili ya demoing, nikakopi class yangu nzima hii na icopy, na kuja hapa kwenye right click copy, na kuja kwenye span ya kwanza hiyo hapa na paste, na kuja kwenye span ya pili na paste kwa ajili ya kuokoa muda, na kuja kwenye span ya tatu na paste, and then nakuja ku refresh na kuja kuangalia how it looks. Nitaona kwamba all areas iko applied na hizo emoji zangu. Sasa what next ni nini? Ni anaanza kufanya hizi rearrangement ya hizi header. Kwenye header hizi logo na hii hapa na hii logo pamoja na hii administration panel pamoja na kuchange color, kwa sababu hapa kuna white na hapa inabidi nifanye changing. Na kuja kwenye moja kwa moja kwenye style sheet yangu ambayo ni hapa CSS yangu ambayo ni cascading style sheet, na kuja kwenye header na kuja naandika hii kwamba item align, kwamba align item, align item. Nataka ni align item iwe center, iwe center. I want to align item center, maana hizi item zangu be aligned center. I come hapa na refresh, nikisha refresh, okay, text align, text align center. I also want to text align center. Once I come here, I want to refresh, and sorry, why do not change is sidebar header, sidebar header. Nije kwenye style sheet yangu, sidebar header, where is sidebar header? Yes, sidebar header ya kwanza hii hapa, ambao sidebar header ambao pia ina include sidebar title, sidebar header, sidebar title. Okay, naweza nikafanya kitu kimoja, kama hazitaki kuja center, naweza nikaangalia hii hapa sidebar administrator, administration inabidi itoke huku juu, itoke huku juu. Kwa hiyo naweza nikaja nikafanya kitu kimoja na ambao ndio iko hapa, iko kwenye div ya kwanza sidebar logo, div ya pili sidebar title. Hii iko ni first div, hii ni first div, hii ni last div. Kwa hiyo nitakuja kwenye hapa nitaandika sidebar header, sidebar dot, ambao ni kama class dot na include class sidebar header, ambao naandika div, but div this is last child, last child maana div ya mwisho ambayo ina include maneno. Naweza kaandika padding top, padding top, padding top, ambao padding top yangu iwe ni one lim, one lim. My padding top uko juu iwe ni one lim. So I come here, I refresh, I just see padding top one lim imeweza kushuka kidogo, na hii nataka hii logo pia na hii logo, this is logo iweze kushuka kidogo, padding ishuke kidogo. Kwa hiyo naweza kaandika sidebar header, sidebar header, div, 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 sidebar header, div, div, div first child, div first child, that's the first child ambao ni padding, sorry, the first child, the first child, then padding, padding, padding top, padding top iwe ni 0, 0 point, 0.3, isiwe kubwa sana kwa sababu ile ni image ambayo iko kubwa sana. So nakuja na enter, sorry, haijashuka, 0.3, let me put 0.9, is approximation to 1, but let me put that padding top, first child, sidebar header, the first child, padding top, 0.1 or I find it. Then baada hapo sasa nataka sasa niweze kufanya hii content zangu zishuke chini, hizi ziweze kushuka chini kidogo hapa, maana yake nataka zishuke chini, ibakie ni arrangement tu hii. Maana yake hii kushuka chini naangalia kwenye sidebar menu. Hii sidebar menu yangu ndio hii hapa, ambayo hiyo ina include hiyo menu yangu ni sidebar menu.
Nakuja hapa naishusha, nashusha sidebar menu, nakuja kwenye style yangu, nakuja sidebar menu, sidebar menu, sidebar menu, where is sidebar menu, sidebar menu, I come here, sidebar menu, sidebar menu, and then I say padding top, padding, padding, padding top, padding top, padding top must be equal to, let me take 2 rem, padding top must be equal to 2 rem. Nataka ni pad iwe 2 rem. Then when I come to refresh, I see zinashuka kidogo. Sasa nataka nifanye hizi ziweze kuachana, ziwe zipeane nafasi kidogo, pamoja na font size ziweze kuonekana. Sasa nakuja kwenye CSS yangu, nakuja kwenye index yangu, nakuja kuangalia hapa index yangu. Hizi ni sidebar menu U R U R L I list, list ordered list, ambayo ni list, list 1, list 2, U sidebar menu li. Sasa sidebar menu li, nikija hapa kwenye sidebar menu li, sidebar menu li, naweza nikaandika kwamba padding bottom ilikuwa ni 1 rem. Let me add padding bottom iwe 2 rem ili iweze kuachana kidogo vizuri, ziweze kutanuka vizuri, kwa sababu sijaweka include vitu vingi sana. Iwe 2 rem, zitakuwa zimeachana namna hii hapo. Although okay, baada hapo sasa 2 rems zimekuwa kubwa sana. I can reduce about 1.5, 1.5. Let me put 1.5. Nikiweka 1.5 maana yake anategemea hapa is auto expand sana. So baada hapo nakuja tena na include font size, nakuja sidebar header ambayo ni hii hapa LA, ambayo sasa nataka niandike ni font size, font size, font size, font size iwe want to put 1.5 rem. Yeah, that is my font size. Kipimo changu iwe 1.5 rems. I come here, I refresh. Once I refresh, zimekuwa kubwa sana. I want to reduce iwe 1.5, 1, 1.1, 1.1. Then I come here to refresh. Yes, I want to reduce this one. Sasa nataka hii padding, nataka hii image yangu hii logo kwanza nivute kutoka huku ije huku, nivute kutoka huku shift huku, manake nakuja kwenye, naangalia index yangu ambapo hii ni sidebar header, sidebar header, sidebar header, nakuja kwenye sidebar header, sidebar header ambapo ni padding left, padding left, padding left iwe labda 2 rem, 1 to padding left iwe ni 2 rem, sidebar hiyo sidebar header padding left iwe 2 rems. Yes, move from there to here, imekuja katikati. Hii tunafanya rearrangement. Then nataka hizi content ziachane kidogo, hii maneno yasigusane kidogo hapa. Unavyoona hapa yamegusana sana, unaona yamegusana sana, so nataka yasigusana, yakae tu exactly vizuri. So nakuja kuangalia, nakuja kwenye hii sidebar menu, but kuna span, kuna first span, kuna last span. So nataka hii last span iweze kusogea kwa mbele. Kwa hiyo ni sidebar menu, nakuja hapa kwenye nakuja kwenye style yangu, style ndio inafanya kila kitu. Sidebar menu ambayo ni sidebar menu, sidebar menu. I come to span, span last child, span last child, span last child ambayo iwe niwe ni padding left, left iwe ni 2 rem, 2 rem iweze padding left iwe ni 2 rem, iachane nafasi kidogo. So once you come here to refresh, utaona tayari zinaanza kupishana already, zinapishana na hii tayari kuna distance between this and this one. So can you see it appear, it looks good. So inaanza kuja ku looks like this one and this is look like this one. So we come once again, tunataka tuweke hii inaonyesha activations, active of the link, active of the link. So once I come here, I come to index, I come here, nataka hapa ndo niweze kuinclude active of my code. So I say that class active, active, active. So once I come here to my CSS, I say that sidebar menu, sidebar menu, sidebar menu, li a A, then active A, then active, active A dot active dot A dot active class active. What I come ni background. I come to background color. Background color, I have to pick my background color to be as white, and let me come to see if it looks fantastic. That's will be white. Do you see this is it start to looks like this one. Hii inaonekana white, lakini sasa ninarudi hapa kwenye hii link yangu font size nimeweka hapa, lakini what I need here, nataka hapa display iwe blocks. Display must be block, display block must be block, display must be block. And then let me come here to refresh, and let me put this display block also here to this link LA, ili tuweze kuona how the content appear. Yes, unaona display block maana tayari imeweza kushusha hii block yote, imekuwa iko active. Sasa kichofanya ni kwa ajili ya kuexpand hii nani yetu, hii block, hii nani, hii activation link yetu. Tunakuja hapa, we come here, padding iwe ni let me put two rems, two rem, two rem, padding iwe two rem. Let me see in how it looks. Imekuwa kubwa sana, imekuwa kubwa sana, iwe ni one rem. That is padding one rem, the padding to be one rem. Yes, that how to use it looks. Sasa nataka tuangalie, tuweke maneno yote yaonekane vizuri, ambapo inatakiwa iwe ni color ambayo ni color ya ndani. Sasa inatakiwa it look like color ya ndani, it's supposed to look like na neno na ile background ya ile side menu yetu, ambapo inatakiwa it looks like this. This is how it looks, do you see? So the way it's supposed it inaanza kuonekana vizuri, it's like this one, but we need to put this an angle, this an angle, this an angle. Hii hapa to ni hii ni border radius 1 pixel equals 1 pixel, 1 pixel, 1 pixel, 0, 0 pixel and 0 pixel. That let me put let me refresh. Let me refresh. 1 pixel is very small. Let me add more here to see what's box shadow. Sorry, nothing's appear, nothing appear, nothing appear, nothing appear. 5 pixels, 5 pixels. Yeah, right, in a change huku. Oh no, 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 no. Let me put here, put 5 pixel, 5 pixel, and this I want put 0 pixel, 0 pixel. Let me come to refresh. Sorry, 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 sorry. Let me put 5 pixel and 0 pixel and 5 pixel, 5 pixel. Okay, hii itaanza, inaanza kuchange. So let us add more angle. Let's put 20 to 20, 20 to 20, and then let me see in how it looks. Yes, this is how it looks. So hii tayari ukizidi kuongeza taongezeka angle. So this and how it looks. Hii ni sehemu ya tatu na nitaishia hapa kwa patia hapa. So usichoke kuendelea kunifuatilia mpaka tufikie lengo letu la kuweza kutengeneza hii Admni dashboard like how it looks like this one. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Engineer Dickson. Uwe na siku njema, usikose lecture inayofuata. Thank you very much and goodbye.